Kwa hivyo hiyo ni haki yetu, sisi ndio tumeandika hiyo petition na bado sisi tutaenda hata kotini. Kwa hivyo hiyo gavana yetu kama amesema kuna kiongozi fulani yuko nyuma ametukosea. Kwa hivyo hakuna kiongozi yoyote ambao ametuchochea ama ametumwambia fanyeni hivyo. Hiyo ni yetu. Tunamwambia gavana yetu yale ambayo yeye amenena, sisi kama wazee ya Isiolo ama viongozi ya Isiolo ama viongozi ya Kenya yote, yale ambayo yeye ametamka ni kitu ambayo haistahili, na tunaomba yeye warudi waite wazee aombe radhi. Hiyo maneno aombe radhi, kwa sababu kutisiwa mama ametusi wanawake yote ya Kenya, na hiyo haistahili.
Sisi Wasomali tumepinga sub-county ya Oldonyiro, sababu ambaye haiwezi kuepukika. Sisi wenyewe tunakaa area hiyo kutoka Oldonyiro mpaka Isiolo town, kuna wajamii wengi wanakaa, ambaye ni wale wengi ni Wasomali. Samburu hiko, Turkana hiko, Ondorobo hiko, watu aina tofauti tofauti hiko. Gavana alitamuka na kusema Wasomali kupinga sub-county, wamepinga ni maoni ya wanasiasa, hasa maoni ya senator wa Isiolo, namna yeye anaongea. Na hii mambo yetu hakuna mwanasiasa yoyote inahusika, iwe senator, iwe yeye governor, iwe wale wengine wote, hakuna moja yao inahusika. Sisi hapana wajinga, sisi tunajua ile inatufaa na ile hapana faa. Tunaweza pinga, tunaweza enda kotini, tunaweza enda mahali popote kutafuta haki yetu. Kwa hivyo wakati alitamuka, wanasiasa ndio wanasimama nyuma ya hiyo maneno, ametukozea na alikozea wanasiasa wale wengine. Hakujua kitu ambayo yeye hajui, ndio alisema. Tumeona namna gavana yetu, ndugu yetu ambayo tumechagua anaongea, si namna ambaye inafaa wa Afrika na kina mama, hasa kina mama yoyote, hata yeye anachukuliwa chini ya mama. Yeye iko na mama, yeye iko na dada, yeye iko na bibi. Sisi tumeona vibaya sana, tumeona vibaya sana. Hatukufikiria kiongozi ambaye alichaguliwa inaweza toka mdomo yake kitu kama hiyo. Ningependa sana kama mimi mwenyekiti wa Somali, mimi sina uadui na yeye na sina uadui na ule ingine, hakuna moja na karibia kwangu. Ile alitukana na ule alitukanwa, hawa ndio iko karibu pamoja kuliko sisi wa Somali, lakini tumeudhika sababu ule mtu natukanwa ni mama yetu, ni bibi yetu, na msichana yetu, shangazi yetu, nyanya yetu. Haikufaa. Sisi tumeona vibaya.
So hiyo petition haikuwa inahusika mwanasiasa wowote ambaye ametoka kwa hii county. Hiyo tunasema ukweli mtupu, hatuweki kitu yoyote ndani na haiko kwa siasa. Sisi kama jamii tuko wakati siasa itakuja, tutafika hiyo wakati, lakini kwa wakati huu hatuegemei upande wowote kwa viongozi wetu. Viongozi wetu ni wetu na hakuna wakati ya kushindana. Hii ni wakati ya maendeleo na wakati ya kufanya kazi, na hii haijafanywa public participation, na hiyo ndio kitu moja muhimu sana tume raise kwa petition yetu, kwa sababu jamii zote inahusu, jamii zote inahusu. Kama ni maendeleo inaletwa karibu na jamii, we are part of it. So kae chini na yeye atuelimishe hata boundary ya hiyo sub county, atuelimishe boundary ya hiyo sub county, kwa sababu mara tulisikia inaingia Bur'at, mara inabaki pande ile ingine.
So ni muhimu sana vile alisema ya kwamba atakuja kukutana na watu ya Bur'ad. Sisi tuko tayari, kwa sababu yeye ndio natakana tu atuelezee yale inaendelea. Ile mashindano tunataka ni ile mashindano ya maendeleo, ya kusema mimi nimefanya hivi, umefanya nini, fanyia wananchi ABCD. Tunataka mashindano ya development. Viongozi wote waoneshe ubusara yao ile kazi walifanya, lakini sio nzuri waoneshe ubabe yao saa zingine ya matusi, haikuwa nzuri. Tunataka wana viongozi wetu kwa sababu pahali ambaye nyinyi mnahutubia tunataka muwe ambaye wale watu ya kuigwa, watu ya kuigwa, kwa sababu pahali popote muko kuna watu wadogo wadogo, kuna watoto, kuna wamama. So mara mingi viongozi wanaigangwa, na sasa kama viongozi wetu watakuwa namna hiyo, itakuwa iko shida kubwa sana.